Kwa kifupi kwamba wagonjwa hapa tunapata hapa ni watu wazima. Watoto ni very rare, ni mara chache sana kupata mtoto ambaye anakuwa, sijajua huko wanakopima kama anapata positive za watoto, lakini mimi mtu kulazwa hapa kuhudumiwa kama mtoto mwenye severe symptom sijai kupata. Umeelewa? Sijai kupata mtoto hapa. Sinaelewana. Mtu wa mwisho ambaye mtu mdogo wa mwisho tuliompata hapa alikuwa na miaka kama 22, 21. Umeelewa? Toka tumeanza sijai kupata mtu ambaye below 20 akawa hapa ana severe symptom hapa. Umeelewa? Na mtu wa mwisho mwenye umri mkubwa ambao tumempata hapa alikuwa na miaka 80. Ni mtu ambaye alikuja hapa na machela, katoka hapa anatembea. Hapo hapo akiwa na shida zake nyingi, magonjwa ya pressure, sukari, ni mgonjwa wa saratani, lakini alitoka anatembea. Virus kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine, hana miguu, hawezi kwenda. Ni mtu ndiye anayempeleka kule. Umeelewa? Kwa ili kufanya juhudi virus wasiende kwa yule, keep distance. Umeona? Ukishindwa keep distance, umepata infection au hata kabla ya kupata infection, kama labda umeshikana na mtu ambaye ana wadudu au yoyote yule ambaye umfahamu, nawa mikono. Tena wizara imesisitiza sana na tafiti zimeonyesha kwamba maji na sabuni, maji tiririka na sabuni ni more effective, cheap kuliko hata sanitizer. Kwa sababu ukiangalia Watanzania wangapi wana uwezo wa kupata sanitizer? Sisi tunaelewana. Sanitizer ni gharama na inapatikana kwa shida. Lakini maji tiririka na sabuni, na haijachaguliwa sabuni ipi, hata ile ya kipande cha shilingi 100. Nao na sabuni zaidi ya sekunde 20 unamaliza kila kitu. Haya, umekuja kupata infection au kabla huja kupata, vaa barakoa. Umeona hii? Hicho kitu cha nne. Maana keep distance. Nawa mikono. Vaa barakoa. Una symptom, isolate yourself. Treat. Umeona hii? Utakuwa umekata chain kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Kwa hiyo ukiangalia vyote hivyo nilivyokuambia, huu ugonjwa unaweza kuukinga hata usipokuwa na pesa. Unaweza kuwa na shilingi 1000 tu ukawa umeshajikinga na ugonjwa. Kwa sababu kukaa distance haina gharama, sio? Barakoa, shona hata ya kitambaa. Na imeonyesha effectiveness. Ile tabia kushikana shikana mikono unaipunguza, haina gharama pia, sio? Haya, umepata infection, isolate yourself. Unaenda na vitu vingine. Kama ni kutreat pale ni wewe mwenyewe sasa. Utapiga kama ni nyungu inapigwa, kama ni dawa ukiona amekuzidi njoo kwetu, tunaendelea.